Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepokea msaada wa vifaa vya haraka vya kupimia COVID-19 aina ya Rapid Test vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 250. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar amepokea msaada huo kutoka kwa kampuni ya SD Biosensor ya nchini Korea. Makabidhiano hayo ya vifaa vyenye uwezo wa kutoa majibu ya COVID-19 ndani ya dakika 15 yamefanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, makamu wa kwanza wa rais amesema umefika katika kipindi mwafaka ambapo serikali inaongeza kasi ya mapambano dhidi ya maradhi ya CORONA.
Msaada huu umekuja katika kipindi muhimu na muafaka ambapo serikali ya Zanzibar na ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla tumo katika jitihada za kuongeza kasi ya mapambano na kinga ya maradhi hapa nchini. Vifaa hivi vitasaidia sana kuongeza kiwango cha upimaji wa virusi vya CORONA katika jamii.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesema kwamba awali vipimo vya COVID-19 vilikuwa vikifanyika zaidi kwa wasafiri ama watu wanaoshukiwa kuwa na maambukizi, lakini kwa msaada huu wa vifaa vipya vyenye uwezo mkubwa, zoezi la upimaji litaweza kupanua wigo zaidi mpaka katika maeneo ya kijamii.
Tokea tumeanza kupima wenyewe virusi vya CORONA hapa nchini, tumekuwa tukipima kwa wingi zaidi wasafiri wa nje ya nchi pamoja na washukiwa maradhi haya wanaojitokeza katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Misaada ya aina hii itatusaidia sana katika kuimarisha miundombinu na uwezo wetu wa kupima virusi hivi katika maeneo ya kijamii. Imearifiwa kuwa vifaa hivi vina thamani ya jumla ya shilingi milioni 250 za Kitanzania na vitatuwezesha kupima zaidi ya watu 10,000 na kuwapatia matokeo ya papo kwa hapo. Hatuna budi kuwashukuru sana wenzetu wa SD Biosensor pamoja na wawakilishi wao ambao wamewezesha mchango huu kuwezekana katika juhudi za mapambano dhidi ya maradhi ya CORONA nchini.
Pamoja na hayo, makamu wa kwanza wa rais amefafanua kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada za kuweka miundombinu mizuri ya kinga, uchunguzi na namna ya matibabu kwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo.
Serikali kwa upande wake inaendelea kufanya jitihada zote za kuweka miundombinu mizuri ya kinga, uchunguzi wa maradhi na matibabu kwa wale watakaougua maradhi haya.
Naye waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto wa Zanzibar, Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui amemwelezea makamu wa kwanza wa rais kwamba kwa sasa Zanzibar hakuna hata mgonjwa mmoja ambaye amethibitika kuwa na COVID-19, ila ameitaka jamii kuendelea kuchukua tahadhari.
Katika vituo vyetu au hospitali zetu hatuna hata mgonjwa mmoja wa maradhi ya kupumua. Hii ni hatua nzuri sana, na mimi nasema kwamba lazima tujitahidi kuona kwamba hakuna mgonjwa yote atakayejitokeza wakati huu akaja mwezi mmoja au vituo vyote vya afya kutaka saidia pumzi. Naomba tuendelee kuona kwamba ni muhimu sana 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 kunawa mikono yetu kwa sabuni kama itiririka, tunavaa barakoa na tunaendelea kama kawaida kuwa na social distance. Mambo haya tusidharau. CORONA imeingia duniani na inatisha. Sasa sisi Mungu atujalia salama, kwa hivyo tujitahidi kuona kwamba hatuchezei chezei shilingi chooni.
Mwakilishi wa kampuni ya SD Biosensor Bwana Sanjay Patadia amesema wao wametoa msaada wa vifaa hivyo ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya janga la CORONA.